Uliwahi kukutana na tajiri akiomba na maskini akiomba? Tajiri anavyofanya maombi ni hivi: Mungu asante, asante kwa ajili ya siku ya leo. Kesho tena nitakapoanza biashara nifungulie njia, na chochote utakachonipa nikukumbuke wewe. Unitoe katika kiburi cha kutawala mali nikakusahau wewe, nifanye kuwa mnyenyekevu. Huyo ni tajiri. Kwa jina la Yesu, amina. Mwenzangu na mimi sasa, Baba Mungu wa Isaka, Israeli na Yakobo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ulisema mtoto wako hataaibika. Tabu zinaniaibisha Baba, shida zinanitesa. Ulipasua bahari ya Shamu, pasua njaa nilionayo. Uliwalisha watu 10,000. Ombi la maskini huwa ni refu sana. Ombi la tajiri ni fupi sana. Dear God, thank you for all blessings which you have given me. Now Father, open another ways for me. Nifungulie njia zingine ili niendelee kulibariki kanisa lako. Huyu mwingine, ninaaibika, ninaaibika. Watoto wangu Baba wanateseka. Kwa hiyo Mungu anakusanya maombi ya maskini wote anayamwaga kwa tajiri. Ndio maana maskini sasa hivi hata kutembea umebadilika, viatu vimeisha sole. Zamani ulikuwa unatembea hivi, siku hizi unatembea hivi. Mwambie nini? Ah, magoti nalia na Bwana mpaka kieleweke. There is no kulia kwa Bwana mpaka kieleweke. Hakuna sababu yoyote ya kulia na Bwana. Kwa nini ulie na Bwana wakati Yesu alishakufa kwa ajili yako? Hivi mnajua maana ya msalaba? Yesu kabla hajafa alisema imekwisha. Kila kitu kimekwisha. Kila kitu kimekwisha. Yesu anasema alikuwa masikini ili tuwe matajiri. Yesu mwenyewe anasema mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Hakuna sababu ya kumkonvinsi Mungu akufanyie kitu. Ukiona watu wanalalamika sana, bado uwezo wao ni mdogo. Bado uwezo wao ni mdogo. Bado uwezo wao ni mdogo. Na ndio maana hata hicho kidogo ambacho Mungu amekupatia hakimpi Mungu nafasi ya kwanza.